Kata ya Muhuwesi wilaya ya Tunduru mkoani Ruvuma wameiomba serikali kuruhusu uchimbaji wa madini katika eneo la mto Muhuwesi ili waweze kunufaika na fursa mbalimbali za kijamii na kukuza uchumi wao kupitia madini yanayopatikana katika mto huo. Kutoka Tunduru mkoani Ruvuma, Emmanuel Msigwa anayo taarifa zaidi.
Wakitoa ombi hilo kwa waziri wa madini Mheshimiwa Doto Biteko aliyetembelea kukagua eneo la uchimbaji wa madini katika mto Muhuwesi, baadhi ya wananchi hao wamesema mchimbaji wa madini wa mwanzo aliyepewa leseni kuchimba madini katika mto huo alichimba madini bila kuacha chochote na kuacha mashimo tu, tofauti na huyu wa sasa ambaye tayari ameonyesha nia kwa kujenga zahanati.
Kulikuwa na wachimbaji wengi sana hapa kwetu. Nafikiri wamechimba kwa muda wa miaka 16. Lakini miaka 16 hii kwa Muhuwesi tumeashiwa mashimo tu.
Waziri wa madini Mheshimiwa Doto Biteko akawatoa hofu wananchi wa Muhuwesi Tunduru na kuahidi kushughulikia mkanganyiko uliokuwepo kati ya Ruby International na serikali, na kwamba hadi kufikia Jumapili Septemba 29 mwaka huu serikali itatoa majibu.
Lakini ukweli ni kwamba lazima serikali iweke utaratibu. Hakuna jambo lolote linaweza kufanyika bila utaratibu. Ni kweli tumetoa leseni, lakini ni kweli kuna mamlaka nyingine zinazohusiana na eneo hilo hilo. Basi Jumapili kabla haijawa jioni, Mheshimiwa mkuu wa wilaya atakuja wapeni utaratibu. Nachotaka kueleza kwamba lazima Watanzania nyie msaidiwe ili muweze kubadilisha maisha yenu.
Mnapochimba madini inawasaidia kuongeza kipato. Inapochimba madini inasaidia kupanua wigo wa ajira. Na kupitia sekta ya madini, Mheshimiwa Waziri, tumekuwa tukipokea maombi mengi ya wawekezaji mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi, wanataka kuja kuwekeza Ruvuma katika sekta ya madini.
Nikiripoti kutoka katika eneo hili la machimbo ya madini katika mto Muhuwesi uliopo katika halmashauri ya Tunduru mkoani Ruvuma, ni mimi Emmanuel Msigwa, ITV.